Mzee, sasa ndo tupigie dua hapa kwa hiki ambacho kimetokea kwa Angel, kwa binti yako, ili mambo yake yamnyokee.
Okay, mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliye juu ambaye yeye tutaangalia wakati anatuumba tukiwa tumboni mwa wazazi wetu alitujua kwamba tutakuwa kina nani. Kwa hiyo Mungu Mwenyezi alichokiweka ndani ya mwanadamu kisiweze kutoka. Mimi nawaombea wote akiwemo Angel pamoja na huyu kijana kwamba kwa vyote vile pale ambapo wanataka kufikia katika malengo yao, kwa nafasi zao, kwa namna moja ama nyingine, aweze kukuza vipaji vyao na wafike mbali pale ambapo wanataka kuwafikisha, wawe watu maarufu na wapate support kutoka sehemu mbalimbali, basi waweze kufikia malengo yao katika maisha yao yote. Basi kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu naomba hayo kwa jina lake takatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Ya leo tuna big surprise kwa Angel, lakini kitu ambacho ni kizuri zaidi, surprise ipo hapa. Mambo, uko vizuri?
Poa, niko vizuri.
Unaitwa nani?
Francisca Castro,
Oh, una miaka mingapi?
na miaka 17.
Miaka 17. Hongera sana, umekutana na mtu ambaye ulikuwa unatarajia kumpata kwa muda mrefu.
Ndiyo, asante.
Okay, bwana Angel, uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Surprise ambayo tulikuwa tunakwambia ndo hii hapa. How do you feel labda that situation happened?
Furaha tu kwa sababu vizuri kabisa ameletwa na wazazi, wazazi wamefika kumleta mtoto, so inaonyesha kwamba wazazi wanathamini, wanasupport kipaji cha mtoto. Kwangu mimi inaongea vitu vingi sana, nafurahi kuona kitu kama hicho.
Oh, okay.
Yeah.
Ngoja tupige story na wazazi. Mzee wangu, heshima yako.
Nzuri.
Kwa majina?
Naitwa Castro Ikiza, ni mzazi wa Francisca.
Oh, mama, heshima yako.
Nzuri, niko vizuri.
Uko vizuri kabisa. Unaitwa nani?
Mi naitwa Grace Doris.
Oh, wow. Hongereni sana.
Ni mama wa Francisca.
Sawa sawa. Labda tuanzie kwa mzee hapa. Kijana wako ilikuwa ni muda gani anatamani kukutana na Angel?
Kwanza wakati akiwa shule, akiwa level ya wakati anamalizia darasa la sita la saba, alikuwa na tabia ya kushika simu zetu. Kwa hiyo alikuwa anaingia, alafu unakuta mara nyingi amemweka Angel akiwa anacheza.
Angel. Oh.
Kwa hiyo kuna kipindi fulani nilikuta tena amehamisha baadhi ya picha ambazo zilikuwa kwenye TikTok, na hasa wakati anarudi likizo hata akiwa ile form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo nazikuta wakati mwingine amezirusha kwenye simu yangu. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho alikuwa anapata nafasi ya kuiba simu, alafu unakuta amedownload picha za Angel, alafu anakuwa anazitizama. Hata sasa hivi nikionyesha simu yangu utakuta kuna picha zake nyingi sana hasa za kwenye TikTok. Kwa hiyo baada ya hapo sasa akawa kwanza akawa ananiogopa kwa sababu najua asilimia kubwa sana kucheza mziki watu wanatarajia, wanafikiri labda ni uhuni, labda ni sehemu ambayo labda anatafute tabia mbaya, lakini wanashindwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu anamwekea kitu chake.
Okay. Uhuni.
Sasa alianza kupitia kwa mamake, akawa anamsumbua sana.
Okay.
Baadaye mamake akaniambia bwana huyu anapenda kukutana na Angel. Sasa baadaye akawa ananiambia mimi, nikawa niko busy sana, lakini baadaye akasema mimi nahitaji kuonana na Angel, nitafanya nini? Lakini baadaye kuvuta historia sasa tukaona kwamba tangu akiwa chekechea katika vikundi vya kucheza muziki, wakati akiwa chekechea kalikuwa na picha zake mpaka sasa hivi. Kalikuwa anapenda sana kucheza muziki, kwa hiyo kanaweka kwenye vile ngoma muziki. Na wakati anamaliza form 4 Bright Future mwaka jana alikuwa tena kwenye kikundi cha kucheza. Kwa hiyo katika vikundi vyote vya kucheza unamkuta yumo. Kwa hiyo baadaye nikagundua kwamba ana talent ya kucheza.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuwa ananisumbua nikaona huyu ngoja nifanye utaratibu jinsi ya kumkutanisha na Angel. Hata message zake nadhani zingine nilikuonyesha juzi tulipokutana kwamba unaona jinsi ambavyo kananisumbua.
Yeah.
Sasa Mungu wa ajabu, mimi nina mawasiliano na Dr. Cheni yule muigizaji pamoja na Steve Nyerere. Dr. Cheni kuna baadhi ya kazi zake nilikuwa namsaidia kwa sababu mimi ni mwanasheria, wakili wa kujitegemea yeye.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nikakumbuka nikasema ngoja nimpigie. Nashangaa wakati najaribu kumpigia mko pembeni sasa. Nikaona huu ni muujiza mkuu. Nikasema bwana kama yani, kwa hiyo nikamwambia kwamba kwa sababu bahati nzuri sisi pia ni watu wa imani pia. Kwa hiyo nikasema hiki kitu kumbe inavyoonekana Mwenyezi Mungu kuna sema anataka kumpeleka huyu mtoto. Kwa hiyo nikasema hapana. Kwa sababu najua watu wanashindwa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu anapozaliwa anamwekea kitu chake ndani ambacho kiko tofauti na kitu kingine. Kuna watu ambao wamepata maisha makubwa ya juu, wamefanikiwa kwa kupitia fani mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu namuona mtoto bahati nzuri na shule anapenda, na nishapata stori za Angel kwamba na yeye mwenyewe ni miongoni mwa wasomi. Kwa hiyo nikashawishika kwamba ni vizuri. Kwa hiyo anaweza akapata muda wa kukaa na Angel akamfundisha, lakini vile vile huku anaendelea na masomo yake kama alivyofanya Angel mpaka akafanikiwa akafikia hatua hii. Kwa hiyo nimeona kwamba ni profession yake, Mwenyezi Mungu inawezekana anakompeleka huko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni uweze kutumia nguvu ukasema ngoja umtoe, mwache Mungu afanye kazi yake.
Kwa hiyo nikasema wacha nimpe ofa sasa nimpeleke mpaka pale kusudi ionekane kwamba sana mimi namsupport. Itaingia katika historia yake.
Sawa sawa.
Ya maisha yake.
Mama, labda kwa upande wako wewe, najua kwa mama ilikuwa ni rahisi sana kukufuata. Go ahead, ulitoa moyoni au baada ya kumshirikisha mzee?
Nilitoa moyoni.
Ulitoa moyoni. Hongera sana.
Asante.
Unawaambiaje wazazi ambao watoto wana vitu lakini wanawakataza?
Wasiwazuie, wawaache vipaji vyao waweze kuvionyesha.
Unafurahi lakini mwanao kujiunga huko anatimiza ndoto zake.
Mi nafurahi sana. Ndio.
Okay. Angel, turudi kwako.
Yeah.
Tena sijui nikae kwa hapa sasa ili jambo likae vizuri.
Yeah.
Umepata mwanafunzi mpya lakini ni mwanafunzi ambaye alikuwa na ndoto ya kukutana na wewe kama wazazi wake walivyosema kitambo, simu anashika na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Hebu mwambie kitu na yeye at least aone kwamba nimefika sehemu ambayo kweli huyu mtu nilikuwa natamani kukutana naye.
Kwanza kabisa karibu sana, usiogope. Usikate tamaa kama unaamini.
Sorry, can you hug you guys?
Okay, a hug please.
Okay.
Usikate tamaa, uendelee kupambana. Kuna changamoto nyingi utakutana nazo kwenye industry, lakini usikate tamaa. Hapa ni nyumbani, karibu. Sisi tumekupokea muda wote. Ukitaka utachukua namba yangu then tutakuwa tuna communicate, hamna shida.
Okay.
Yeah.
Ehe, na kwako Francisca?
I'm very happy to meet her. Kwa sababu yani I used enough power to get this girl here, this.
Okay.
Then yeah, yani nampenda sana kwa sababu nimemfuatilia sana. It's like anapenda anachokifanya. Anapenda anachokifanya na pia yani anajikubali. Naangalia even in the section of comments. Kuna comments zingine, yani hata ingekuwa mimi like ningesema yani ningekasirika, but the anavyo reply, yani like yani anapenda kazi yake tuseme, yani so I'm very happy to meet her and
Thank you so much.
Oh, okay.
yeah.
So amekuahidi kwamba tayari amekupokea na wewe kama mwanafunzi wake unamwahidi nini kwenye darasa lake? Kwa sababu najua after this utakuja kujoin, si ndivyo?
Yes.
So unamwahidi nini kwenye darasa lake hilo ambalo ataenda kukufunza?
I will perform, yani nitaperform yani juu, yani kwenye uwezo wangu, yani nitafanya yani kwa kiwango cha juu changu mimi.
No.
Yeah, na naimani kwamba nitaperform well.
Okay.
Amen, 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 amen.
Angel, umeona amesema kwamba atafanya njia yoyote kuhakikisha na perform vile ambavyo anatamani na yeye afike katika level za juu.
Yeah.
Ulishia kupata kauli kama hii kwa mwanafunzi?
Unakutana nao lakini mpaka mtu ametumia effort kuomba wazazi waje, means yani anapenda kweli na anahitaji kuwa free kufanya kitu hichi. So me I'm happy. Mwisho wa siku mtu anaposema atafanya kwa juhudi, na maana ametia nia, so atatimiza tu nia yake, and mi naamini anaweza akafanikiwa. So yeah, kila kitu kinawezekana.
Okay, sawa. Hebu waambie kitu wazazi wako ambao wamekupa ruhusa kutoka moyoni kufanya hichi ambacho unatamani kukifanya kwa muda mrefu.
Actually, nitumie this opportunity to thank them kwa sababu na yani ninavyosikia, unajua tuna friends hivyo, yani like mtu anaenda kumwambia his dad or mom like I need this, mtu anamwambia hivi sijui soma nini talents baadaye vitu kama hivyo yani. Lakini my parents yani ndio yani nimewasumbua kweli, actually nimewasumbua kweli, but nilivyokuwa nasoma hivyo wakaona na nia, wakaniruhusu, kwanza walinihoji hivyo, tunakuona hivi vitu kama hivyo, nikamwambia this is true, yani sidanganyi, I need to meet Angel Nyigu. So actually wakanikubalia, yani I'm very thankful to them, I'm very grateful.
Amen, amen, amen.
Yeah. Yes, bwana mtazamaji Manara TV tumewakutanisha, lakini tukuahidi tu sababu huu ni mwanzo, tutaendelea kuwafuatilia kama kweli alichokiahidi ataendelea kukitekeleza, lakini pia maendeleo ambayo atakuwa anayapata kutoka kwa Angel Nyigu sisi tutakuwa tunakuletea. Labda ni wasikilize nao wazazi wana kitu gani cha kumalizia kutokana na mtoto wao kukutana na yule ambaye alikuwa anamtarajia kukutana naye. Ehe, mzee wangu.
Mimi cha kumaliza ni kwamba leo baada ya kuhudhuria hapa nimekuta kuna wazazi tofauti ambao wengine tumefahamiana hapa na ni wengi. Ninachotaka kuwashauri hasa wazazi wenzangu, wawaache watoto, Mungu afanye kazi ndani yao.
Okay.
Yaani kila alichowawekea ndani yao Wakiache kitoke, kwa sababu watakapolazimisha kuwapeleka kwenye mkondo ambao sio wenyewe, madhara yake ni makubwa sana. Na baadaye mtoto akishakuwa mkubwa sasa anakuja kulomba, mimi si nikwambia nataka kusomea labda kitu fulani, labda nikwambia nataka kufanya. Kwa hiyo anapata kigezo cha hata mzazi mwenyewe uwezi unakuwa una sababu sasa, unashindwa, unaanza kutoa macho kwamba huyu mtoto kweli nakumbuka miaka 10 iliyopita alisema. Kwa hiyo Angel kwa mfano, mimi napenda sana kwa sababu ni msomi. Kwa hiyo na bahati nzuri kwa mfano labda leo yuko hapa. Kwa hiyo unaweza ukatenga muda wako, ukafanya hiki, ukafanya na hiki, ukafanya na hiki. Kama mtu unaweza kupangilia muda wako ukafanya, mimi sioni kama ni tatizo. Kwa hiyo wazazi waangalie vipaji na karama za watoto wao ambavyo Mungu ameziweka ndani mwao. Kama Mungu amepanga uwe fulani, utakuwa tu.
Okay.
Na kama amepanga usiwe fulani, hautakuwa.
Okay.
Na ukilazimisha au ukaacha kuwa, madhara yake sisi tumeyaona kwa kweli.
Okay.
Kwa sababu vitu vingi vinaanza katika ulimwengu wa roho, katika uumbaji Mwenyezi Mungu anapoumba mwanadamu. Kwa hiyo wazazi wawasaidie watoto hasa wanapogundua kipaji, karama, kipawa au kitu cha kipekee ndani mwao.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Mama, kitu cha kumwambia Angel kutokana na hichi ambacho kimetokea.
Mimi kitu cha kumwambia, mimi niko pamoja na baba yake, hayo aliyosema yote yako sahihi.
Sawa sawa.
Eh.
Sasa you guys naomba msogee karibu, mshikane mikono. Then dad please naomba umpe, wanasema ni hii ni kama dua au ubariki kwa kile ambacho enda kukifanya.
yes. Baraka ya. Yes.
Unamwambia kabisa hii ni dua ambayo tunaifanya hapa. So let do like this then baba.
Dua.
Wewe tufanyeje tu hivi?
Ah,
Yeah, hivyo alafu hapa kidogo, alafu mzee sasa ndo tupigie dua hapa kwa hiki ambacho kimetokea kwa Angel, kwa binti yako, ili mambo yake yamnyokee.
sawa.
Okay, mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliye juu, ambaye yeye tutaangalia wakati anatuumba tukiwa tumboni mwa wazazi wetu, alitujua kwamba tutakuwa kina nani. Kwa hiyo Mungu Mwenyezi alichokiweka ndani ya mwanadamu kisiweze kutoka. Mimi nawaombea wote akiwemo Angel pamoja na huyu kijana kwamba kwa vyote vile pale ambapo wanataka kufikia katika malengo yao, kwa nafasi zao, kwa namna moja ama nyingine, aweze kukuza vipaji vyao na wafike mbali hata yani maana wafike mbali pale ambapo wanataka kuwafikisha, wawe watu maarufu na wapate support kutoka sehemu mbalimbali, basi waweze kufikia malengo yao katika maisha yao yote. Basi kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu naomba hayo kwa jina lake takatifu, wote tuseme amen.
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 Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, by the way tumefanya kile ambacho binti na wazazi walikuwa wanatamani kukipata kwa muda mrefu lakini wamekipata. Niendelee tu kukumbusha hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ukipenda niite Venga, taa ya mtaa. Nyuma ya kamera SSB Graphics ndio mtu ambaye amefanya tuna shine katika namna hiyo ambayo unaiona. Manara TV ndio sehemu ambayo unaweza kupata kila kitu. Don't go anywhere. Wrap.